Hello, mpendwa, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Mtume Gabriel. Ninatumika chini ya babangu Mtume na Nabii Daktari Joachim Kimanza. Ninapenda nishare na wewe ujumbe mmoja siku ya leo ambayo ni jioni ya leo. Ujumbe wangu unasema ya kwamba kuwa tayari kumruhusu Kristo aingie ndani ya moyo wako au maisha yako kwa ajili ya kufungulia milango. Usipokuwa tayari kumruhusu Kristo aingie ndani ya moyo wako, maana yake hakuna chochote ambacho unaweza kukipata. Lakini ukishakuwa tayari kumruhusu Kristo akaingia ndani yako, akaingia ndani ya moyo wako, akaingia ndani ya maisha yako, tayari moja kwa moja Yesu mwenyewe ndo atakayekuwa anakusogezea fursa. Yesu mwenyewe ndo atakayekuwa anakusogezea kila jambo unalolihitaji. Tukiangalia kwenye ule mstari wa kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3 na ule mlango wa 20, kuna mahali ambapo Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni Yohana alipofungwa, alipopelekwa kwenye kile kisiwa cha Patmo kule, alipopelekwa kule na baada ya kukaa kule kuna ufunuo ukamtokea pale. Basi alikiwa kwenye ile hali ya ule ufunuo kutoka mbinguni, akiwa amepandishwa juu mbinguni, kuna namna ambavyo Yesu akawa anamweleza kwamba tazama, ukisoma kwenye ule mstari anasema ya kwamba tazama, nimesimama mlangoni, ninabisha, nione kama mtu afungue mlango ili niingie ndani yake nile pamoja naye. Maana yake Yesu yeye katika maisha yetu yuko mlangoni. Maana ya mlangoni ni nini? Yesu anahitaji wewe ndio mruhusu aingie ndani yako, alafu kisha ukishamruhusu kuingia ndani yako, sasa yeye ndo anaanza kutengeneza nini ambacho wewe unataka. Siku zote watu au wanadamu wanajua ya kwamba yamkini mawazo unayofikiria, vitu unavyotaka wewe, labda ni mawazo yako. Hapana. Hayo ni mawazo ambayo ni roho ambayo inavuviwa kutoka kwa Kristo, lakini pia inaweza kuwa ni roho nyingine inayovuviwa kutoka kwa Shetani, kwa sababu mawazo ni roho. Kwa sababu roho haionekani, na mawazo chanzo chake unaanza kufikiria kwamba uweje, ufanye kitu gani na uwe mtu wa aina gani. Kwa hiyo yote hayo ni mawazo. Kwa hiyo ili uyafikie malengo yako, ili ufikie kule unapopahitaji, ni lazima umruhusu Kristo aingie ndani yako, lakini pia ni lazima uwe na mtu wa kukuelekeza namna ya kufikia zile ndoto ulizonazo. Kuna watu wengi na ndoto kubwa, kuna watu wengi na ndoto za kuwa watumishi wakubwa, lakini kuna watu wengi na ndoto za kuwa watu wakubwa kwenye sekta mbalimbali, yamkini kwenye biashara, yamkini ni specialist wa aina yoyote. Kwa hiyo vyote hivyo vinapatikana tu pale ambapo utamwachia Kristo na kuingia ndani ya maisha yako, alafu baada ya pale Yesu mwenyewe sasa ndo atakuwa anakuelekeza ni wakati gani, ni muda gani, na uende sehemu gani. Kila chochote unachokiona ndani ya mwanadamu ni vipawa ambavyo ameweka Yesu Kristo ndani yake. Sasa ili Yesu aweze kudhihirisha ukuu wake, ni lazima wewe umruhusu aanze kufanya kazi yake yeye mwenyewe, si kwamba kwa akili yako, kwa mawazo yako upeleke vile unavyotaka. Hapana. Yesu anataka unapomruhusu kuingia ndani yako, yeye sasa unamwachia nafasi ya kufanya kile anachokihitaji, kwa sababu wewe umekuweka hapo ni sababu ya wewe kuja kuwa mtu fulani kwenye hili taifa, yamkini kuwa mtu fulani kwenye dunia, ili uweze kuokoa vizazi na vizazi. Haujaumbwa kwa bahati mbaya. Baada ya kusema hayo, mimi niseme tu Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutunza. Asante.